Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Kama unavyojua sasa hizi ile mbio za ubingwa kwenye ligi ya Uingereza zinaelekea ukingoni sasa, na ligi inaelekea kuisha. Zimebaki takriban mechi, kuna baadhi ya timu wana mechi 5 kumaliza msimu, wengine wana mechi 6, wengine wana mechi 7. Lakini tumeona jana kulikuwa kuna mechi ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu na wapenzi wengi wanaofuatilia ligi ya Uingereza, ambayo ilikuwa ni mechi kati ya Arsenal, the Gunners hawa, pamoja na Manchester City. Mechi iliyopigwa katika dimba la Etihad. Kama tulivyopata matokeo tuliona Man City aliweza kuibuka kwa ushindi mnono kabisa wa magoli 4-1 dhidi ya Arsenal. Hii mechi of course ndio ilikuwa ya kuamua hatima ya ubingwa. Wake hao wawili Arsenal na Man City ndio kwa sasa hivi wanaonekana ndio title contenders wa EPL. Kwa hiyo ile mechi ya jana kwa namna moja ama nyingine, yoyote ambaye alikuwa atashinda basi alikuwa anajitengenezea mazingira mazuri ya kutoa ubingwa. Kwa hiyo Man City alishinda. Sio kwamba kusema kwamba Man City kwa kushinda tayari kashakuwa bingwa, hapana. Lakini ana mazingira mazuri kabisa ya kufikia kwenye ubingwa, sababu baada ya kushinda jana kafikisha pointi 73 akiwa na michezo 31, wakati Arsenal yeye ana pointi 75 na michezo 30 na michezo 33. Kwa hiyo tunaona Arsenal ana pointi 2 mbele na michezo miwili mbele. Kwa hiyo ina maana Man City akishinda hizi vipolo vyake viwili atakuwa na pointi 77, atakuwa pointi 4 zaidi ya Man City, zaidi ya Arsenal, sorry. Kwa hiyo binafsi kwenye mpira of course lolote linaweza kutokea, lakini nikiangalia kwa Man City naweza kuipa binafsi, naweza kuipa asilimia kubwa kutoa ubingwa. Kwa sababu ana uzoefu na mashindano. Unajua Arsenal wamekuwa wamekuja vizuri, wameongoza ligi kwa muda mrefu, takriban ligi tokea ilipokuwa imeanza, lakini ukiangalia kikosi chao ni kweli kocha Mikel Arteta amejaribu kukitengeneza vizuri, na hasa alipopata maongezo ya wachezaji wale kina Gabriel Jesus kutoka Man City pamoja na Zinchenko, wameleta kitu na fomu ambao yuko nao Bukayo Saka, pamoja na Martin Odegaard, pamoja na wengine kina Martinelli kina nani ya, lakini kwa sababu walikuwa wameanza vizuri na wengi kwa trend waliokuwa wakienda nayo, walikuwa wanaamini kwamba anaweza akawa bingwa na nafasi bado wanayo, tusimkatie tamaa. Lakini Man City sasa, Man City unajua kwenye ligi ya Uingereza wamekuwa wanajua Man City waga ni wazuri kwenye kumaliza ligi, labda niseme hivyo. Kwa sababu miaka yote Man City anaanzaga, tunaona hata msimu ulivyoanza alianza chini, alianza chini, lakini anapofika kwenye kumalizia ligi asema Man City waga anakuwa ni mtu tofauti kabisa. Kwa hiyo na kwa ile game ya jana labda tu nikumbushe ndugu mtazamaji kwa nini nasema kwamba Man City anaweza akatetea tena taji lake. Kwanza Man City hizi race za ubingwa anaziweza, kwa sababu hii sio mara ya kwanza. Arsenal kwa tokea alipochukua ubingwa wa mwaka 20 sasa hivi, tokea amechukua ubingwa wa mwisho wa unbeaten mwaka 2003 2004, ndio mpaka leo hii ndio anakuja kuwa na mafanikio haya ambao mpaka dakika anakuwa anakaribia kwenye ubingwa. Lakini Man City kwa hichi kipindi cha miaka iliyokuja Guardiola, nadhani ni mwaka wa 7 kama sio wa 8, Man City amechukua kombe mara 5 ile la Uingereza. Na sasa hivi akichukua anaweza kuchukua mara ya 6. Unaona, na inaweza ikawa mara ya 3 mfululizo, kwa sababu kashachukua mara 2 huko nyuma. Hii anaweza kawa anachukua mara 3 mfululizo. Na hizi mara zote Man City anakuwa ana fight na team mpaka to the last minute. Kwa hiyo anajua ni namna ya kucheza hizi mechi za mwisho. Nakupa mfano. Kuna mwaka fulani Man City alipambana mpaka dakika ya mwisho na Chelsea. Man City akachukua ubingwa. Man City huyo kuna mwaka alikutana na Man United mpaka dakika za mwisho, Sergio Kun Aguero akachukua ubingwa. Hizo zote hizo zimempa experience kwamba anajua mechi zikibaki chache anajua namna gani ya kuzicheza. Haya, misimu miwili iliyopita tumeona misimu, kuna ule msimu wa mwaka ule wa mwaka 2019 2020 tena ule wa Man City akaja kukutana na Liverpool, tuliona kilichotokea.
Watu walipambana mpaka dakika za mwisho. Ilifikia kipindi Liverpool alikuwa kwenye ubora wake, ule ubora Liverpool kacheza mechi zote, alikuwa na takriban mechi karibu 37, alikuwa amalize msimu bila kufungwa. Mechi karibu 33. No, mechi 27. Akaja kukutana na Man City. Naikumbuka ile mechi ilichezwa tarehe 2 Januari kwa 2021 kama sikosei. Akafungwa Liverpool goli 2-1. Na hiyo mechi kabla mechi haijaanza, Liverpool alikuwa anaingia kwenye ule mchezo kamshinda Man City point 2. Kamshinda Man City point 2. Na Man City sasa kwa kujua kwamba kashindwa, na ndio anagombania naye ubingwa. Kwa kujua kwamba kashindwa point 2 na Liverpool, akashinda ile mechi. Baada ya kushinda ile mechi automatic akapata point 3. Kwa hiyo Man City akawa yuko mbele ya Liverpool kwa point 1, na bado game 12. I say, yani hapo kweli ndio niliamini kwamba Man City na Pep Guardiola inapokuja swala la ubingwa anakuwa ni viumbe tofauti. Zile game 12 na Liverpool ilikuwa kwenye form, ndio ametoka kuchukua UEFA ile. Ametoka kuchukua UEFA ile kule uwanja wa Metropolitano, amefunga Tottenham. Mechi 12, huwezi kuamini. Ilikuwa ni piga nikupige. Ilikuwa ni piga nikupige kwa sababu leo wakicheza Man City, kesho wanacheza Liverpool. Man City anashinda, Liverpool anashinda. Man City anashinda, mpaka zote 12 zikaja zikaisha zote, wote wameshinda mechi zote. Lakini na Liverpool kipindi kile alikuwa Salah yuko on fire, alikuwa na wastani mzuri wa magoli, lakini Man City kwa kutambua ile point moja ndio itawapa ubingwa. Lakini tuliona mpaka zile mechi 12 point moja ya Man City kufunga Liverpool ubingwa hapo ubingwa. Kwa hiyo ndio narudia kusema hapo kwamba ukitaka kuwa bingwa lazima umfunge mpinzani wako wa karibu. Ndio hicho Man City alichokifanya kwa jana kwa Arsenal. Haya, ilikuwa msimu wa jana tumeona Liverpool hivyo hivyo. Ndio maana hapa mpaka hata leo Klopp alishasema kabisa kwamba yeye amekosa ubingwa wa Uingereza kwa ajili ya Man City na sio mtu yoyote. Na alideclare kusema mwaka jana, anasema kama sio Man City mwaka jana Liverpool ingekuwa ingetangaza ubingwa mwezi wa 3. Na ni kweli kwa sababu alikuwa kaacha kamwacha watu gap kubwa sana. Walikuwa wenyewe na Man City wanamaliza kwa point karibu 100. Lakini timu ambazo zinafuatia zilikuwa na point 70. Na mwaka jana ile mpaka dakika ya mwisho Liverpool anacheza mechi yao na anacheza na Newcastle, alafu Man City anacheza na Aston Villa. Watu wakaona jua Liverpool kaisha kuwa bingwa. Man City akafunga goli mbili. Akafunga goli mbili na Aston Villa. Watu Liverpool kule Anfield watu wameshaanza kushangilia, lakini kilichokuja kutokea Zinchenko kasawazisha goli la kwanza, comeback ya nguvu. Kasawazisha goli la kwanza, kaja akafunga goli la pili, kaja akafunga goli la tatu. Matokeo yake wakashinda 3-2. Kwa hiyo hizo zote ni motivations na experience ambazo Man City wanazo na ambazo ndio zimewasaidia, kwa sababu wanajua kwamba hizi mechi za mwisho wa msimu wanajua namna ya kuzicheza. Kwa hiyo ndio hali ilivyokuwa. Na vile vile kingine, ubora wa vikosi na mbinu za kocha. Unajua kama Mikel Arteta alikuwa ni msaidizi wa Guardiola pale Man City miaka mingi. Kwa hiyo yani ile mechi ilikuwa ni kama anakutana baba na mwalimu na mwanafunzi. Niseme baba na mama, mwalimu na mwanafunzi, kwa sababu Arteta alikuwa msaidizi pale miaka mingi. Kwa hiyo zile mbinu anajua namna ya kucheza, anajua mbinu za Arteta. Kwa jana uliona kipindi cha kwanza ile mpira mechi imeanza, Arsenal wana process mpira, wana process mpira, wana process mpira, lakini wakaweka goli la kwanza na De Bruyne. Baadaye wakaona baada ya kupigwa goli la kwanza tempa ikashuka, ile morali yao ikashuka. Umeenda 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 karibu na half time wakafungwa goli la pili. Kipindi cha pili wachezaji wameshakata tamaa, unajua tena Man City, wachezaji walikuwa kwenye form, mwisho wa siku kafungwa tena goli la tatu na De Bruyne. Haya, wenyewe wakapata goli moja dakika za mwishoni, Haaland tena naye anazidi kuzidisha ubora wake, anafunga goli la 4. Kwa hiyo kiukweli na nadhani hizo ni fact tu ambazo za timu ambayo inataka ubingwa. Na yeye mwenyewe Pep Guardiola sasa hivi unaona na siku ile Uingereza wanaitaka kuna ile treble, yani kwamba yale makombe matatu. Kwamba anataka kuchukua. Kwa sababu sasa hivi umeona Man City kaingia finali ya FA, anaenda kucheza na Man United. Vile vile kaingia nusu finali ya UEFA, ya UEFA, na next week anacheza na Real Madrid. Kwa hiyo bado unaona ana kiu na ili kombe na ili kombe la UEFA ndio ambalo linamuumiza kichwa sana Guardiola na Man City. So pamoja na mafanikio yote ambayo wameyapata pale Man City, wameyapata Uingereza, lakini bado hajaweza kuchukua kombe la Ulaya.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.